Alitrend 2022, sikumbuki mwezi, but it was on a 16, na death yake imetokea 2024 16 of March. Unaona ina correspond. Another thing, Brian Chira alitrend juu ya nini? Juu ya accident fulani alikuwa anasema yeye ndiye alikuwa witness nini nini, unaona? So alitrend juu ya accident na amekufa juu ya accident.
Dhani.
Kuna msanii mbigi bwana.
A very, very warm welcome, my good viewers. Welcome to CITYVIEW TV. This is where we serve you a cocktail of news, hot news, exclusive news, name it, just everything. We got it all here. I mean, what else could you ever ask for? My good name is Terry Morari, and I am the Minister of Positive Vibes. And today I have an awesome guest, and I'd like him to introduce himself officially because it's a very, very VIP. I have a VIP here. So, how are you?
I'm fine, I'm fine.
Who am I with today?
Yeah, kwa majina ni Komashio aka CBD ndani ama ukipenda msema kweli. I am a biomedical engineer by profession. Bado unaweza niita daktari wa ground ama engineer wa streets. Mwere punguza kememe, usisome mi meme, kombi ya masti na umeme. Mungu siku zote na daily ukweli utemwe. Hizo zingine ni mbwembwe, roreme na kememe. Wewe, wewe, wewe.
Hey, mumemsikia. You've heard him. And why did you choose this look? You look like my maestro ule wa wrestling. Are you related to him or something?
Hapana, mimi ni mtu wa kuspot kememe, tuna blast kememe. Actually, mi kama hujasikia, mi naitwa msema kweli. Unaona? I don't want to be known.
Don't want to be known.
Mimi nataka ukweli ujulikane. Hivyo simple.
Alafu let us say where is the origin of Kimeme? Who is Kimeme? What is Kimeme?
Kimeme is basically my own word. I came up with it, and it was basically like telling someone to stop talking a lot, or when somebody is talking a lot, so you just say wacha kimeme ama hiyo ni kimeme. Unaona? Mamblena wote ni wa kimeme hivyo.
So does it come from like a certain language or something? Or because it sounds like more of Kikuyu or something. Or
Kikuyu, we cannot say it's basically Kikuyu, but it's a Bantu word. You understand? If the Bantus or the Bantus can relate because it sounds the same. Because Kimeru sounds like Kikuyu to some extent.
Okay.
Embu people sound like Kikuyu to some extent. Yeah, the Bantu people are related the same.
So can I ask, who is Kimeme? Who is Kimeme?
Kimeme is not a person.
Okay.
It's a word basically, yeah, describing people who talk a lot or people who talk trash or anything trash.
Is that your actual name?
Yeah, no, no, no. My name is Komashio, aka CBD ndani. Ama ukipenda msema kweli. Simple.
So msema kweli, how did you come to be? Where did you come from? Who are you?
Actually, if you have heard on my introduction, I've done many things. I'm also a biomedical engineer. Basically, medical engineer in a layman's term is a person who deals with medical equipment. You understand? I work with a very, very big company, a medical equipment supplying company. And actually, I work with many of them. I do even consultancy because sometimes you can be dealing with one medical equipment supplying company, and their medical equipment, they are not the same prices, you understand? So you have to be knowing a lot of medical equipment company so that you can be able to tell the customer what they want, or which if they want a blood pressure machine, I can tell them this company sells is good Goodwise.
Yes.
If you want an ultrasound machine, you can tell the person this company does well, like GE, General Electrics, there is Philips. There are machines that Philips do good, there are machines that General Electrics does better. Yeah, it's a wide industry basically. So I'm a biomedical engineer, but I've also done a lot of things. Also journalism, I've done part of it. And yeah, I'm not just a random person. Actually, mi najulikana sana.
Okay.
Mi najulikana sana hii mtaa. Yani ukipita, nikipita hata hapo nje tu watu wananijua, unaona?
Yeah. Oh, okay.
Ni venye sasa sitaki kujulikana hivyo, mi nataka ukweli ujulikane. Otherwise, mi najulikana na watu wengi sana. Unaona? Ni venye tu sitaki hizo mbwembwe, kimeme, nini nini. Me, I'm a just cool person. I don't want to be known. I just want the truth to be known.
And so if I ask you, you're telling me you have ventured into bio whatever, bio what?
Biomedical engineering.
So why did you choose to come out from being a biomedical engineer to coming here and exposing people? Why would you choose that?
Basically, I can say that I've not chosen to come here. Ai, tumeenda kizungu sana. Tunapoteza watu wangu wa ghetto deadly. Eh? Ama si nimeingia kizungu sana.
Yeah, speak to them.
Bana, watu wangu wanafaa kurelate nini nini. So basically mi nimeishi kuwa mtu wa, I've been a biomedical engineer, but si unasikia bado nimefanya journalism.
Yeah.
So basically sijaacha biomedical engineering ati nikuje journalism. I do all. Yeah, I can say I'm a master of all trades.
Okay.
Master of all trades, they are not master of none. So they are usually called master of none. But me, I'm a master of all things that I do. I'm a jack of all trades and a master of all.
Okay.
Simple.
So why did you choose to come and expose people?
It's not exposing per se, ni juu ya, naweza sema aje, ni juu nimekaa nilikuwa na watch hawa watu wenu wako na kimeme, wako na roreme, hata wana mbele, jamaa anajifanya venye sijui anajua and they know nothing. So nikasema, hey, this thing ni yangu ya kukimbiza because these people are sleeping on their job. It's time to show these people what wanasemaga aje, how it's done.
Okay.
Yeah, so kutoka saa hii watu wa kimeme tunalipua, watu wa nini tunalipua kimeme, tunaacha. Wapunguze kimeme. Mblena, punguza kimeme wewe.
Are you trying to follow the footsteps of the Truth Watchdog? Are you trying to challenge him or something? Or what is happening?
By the way, mimi hao watu wenu siwajui, otherwise usitaje majina. Mi hakuna mwenye najua, na hata ukitaja majina sasa unaharibu mambo juu wata catch feelings. Siwajui. I don't know them.
Okay.
Who are they, by the way?
Oh, you don't know him.
Ah, mi siwajui bwana. Hao wote ni wakimeme, mbwembwe.
What? Okay. Okay, so this week a lot has happened, a lot has happened, vitu mingi zime happen. So have you heard about Brian Chira's death?
Nimesikia. And unajua, by the way, kama una watch na upendi ukweli, we enda tu juu mimi nitakuudhi. Mi nakuaga mtu wa kusema ukweli peke yake, unaona? We kama upendi ukweli, we enda juu mi nitakuudhi.
Okay.
Unaona? So basically Brian Chira alikuwa amelewa. Unaona? Na ulevi si mzuri, especially kama unalewa unatoka out of control. Unaona? Actually, alcohol is not bad, unaona? But the way you consume and you are not able to maintain yourself in a manner.
You can speak in Kiswahili, hakuna shida.
Unajua saa zingine tukiendaga kwa hizi maofisi bana, tunazoeaga kizungu, usikuwe na pressure. Kwanza Kiswahili ndio inatupiga chenga, lakini wacha turudi huku kwa watu wangu wa ghetto, unajua? Yeah, so unaweza sema Brian Chira alikuwa mlevi na ulevi ni mbaya kama huwezi kuicontrol, unaona? Unajua, rest in peace kwanza Brian Chira, by the way, we don't have a problem with him. May God put his soul on a better place, ama wanasemaga rest in peace. But ukweli ni ukweli, ukweli lazima tuseme, unaona? If a person has done a lot of, tasema aje, Usherati na kuharibu. Hata kama amekufa bwana, tuseme ati alikuwa mtu mzuri, sijui mtu amepatikana akiiba, lakini unasema alikuwa mtu mzuri. Alikufa akiiba, unaona?
Okay.
So Brian Chira also is an unresponsive drinker. Kitu ya pili, alifanya nini? Alikuwa mwizi. Juu ukifuatilia vizuri, si ndio? Alibebwa na mtu wa pikipiki akampeleka penye alikuwa anaenda. Baada ya Brian Chira alipe ni pole pole pole, nimesema Chira, but in case instead of Brian to pay the fare, he decided to run. So in the process of running, he didn't know that there was a canter passing by. Akapitwa na yeye. Sasa unataka kuniambia hiyo si wizi?
Okay.
Angekuwa ni mtu straight angefanya ni si nikisema straight simaanishi vile vingine, unaelewa, but otherwise hakuwa straight bado, unaona? Lakini hiyo tunaweka kando, unaona? So if he is a straight person, angeshuka kwa hiyo pikipiki na afanye nini, alipe fare, na maybe angefanya ni angekanyagwa, tungekuwa na Brian Chira saa hii.
So you told me your name is Commercial?
Commercial CBD ndani, msema kweli.
So Commercial. Can you tell us how did Brian Chira come to be? How alikujaje kujulikana? We don't know, but how did he come to be?
Actually, funny thing, tunaweza sema coincidence, alitrend 2022, sikumbuki mwezi, but it was on a 16, na death yake imetokea 2024 16 of March, unaona ina correspond.
Corresponding.
Another thing, Brian Chira alitrend juu ya nini? Juu ya accident fulani alikuwa anasema yeye ndiye alikuwa witness nini nini, unaona? So alitrend juu ya accident na amekufa juu ya accident, unaona?
Yes.
Kitu ingine ukiangalia kwa ile the third coincidence, ukiangalia kwa ile video, Brian Chira was drunk, na hata wakati wa mwisho ametrend juu alikuwa amelewa. Simple.
Okay, so basically you say to you Brian Chira, did he die doing a wrong thing? Ama was it an accident or
Of course. Of course, it was a wrong thing. Wewe unaweza shuka aje umesaidiwa na mtu wa pikipiki? Juu ukisikiza ile story ya mwenye aliokoa Brian, Brian alikuwa nikaa alibeg huyo mtu wa pikipiki amsaidie sana, unaona? So for a person who has helped you, I think it's only courteous to give Caesar what belongs to Caesar.
would you say that it was karma or something like that?
Tuseme karma or his behavior ilikuwa imemfikisha to some extent yenye ata fall too into trouble, unaona? Yeah.
Yeah. And it is said that Brian Chira doesn't have family. We hear that the only family member that he has is his grandmother and everything. Do you know, since you are commercial,
Mi najua kila kitu.
unajua kila kitu, tell us, do you know a bit about his family or anything? Because that is all we know about his grandmother and everything. Tell us about that.
I was not close to Brian Chira, but if you love online, I'm sure ulikuwa umeona Brian Chira alikuwa anasema hata yeye mwenyewe hakuwa na wazazi. Hata kuna ile siku alikuwa amesaidiwa na Nyako, ile siku yenye alikuwa anasema Nyako hajamsaidia sana. If you can remember, the guy was saying that ati Nyako hajamsaidia sana, na saa hizo Nyako amempea pesa ngapi?
Yes, I remember.
300,000 na akamlipia rent ya 2 months. So alikuwa anasema sijui, oh, people are saying Nyako is his mother. Alikuwa anasema mama yangu alikufa zamani, ako kwa kaburi, baba yangu alikufa, ako kwa kaburi. So hauhitaji kuwa close sana kwa Chira kujua hakuwa na wazazi, because it's something that he himself was advocating or he was saying publicly.
Would you say that Chira, like, Would you say that Chira like had a mental, like maybe it was not his fault that he was acting that way, maybe he was depressed or something, was undergoing a bit of mental illness or something? What would you say about, ama ilikuwa kujitakia?
To some extent naweza sema kila mtu anakuwaga na stress. Sisi wote tunakuwaga na stress, na siwezi sema, siwezi praise depression. I know there are a lot of people who are going through depression, but sometimes ukipraise hizi vitu sana ndio wewe inaenda kuwa hivyo, unaona? So mimi naona hata ukuwe depressive aje ama uko na depression aje, sidhani kama ati inaweza fika ati sasa ukuwe wewe umekuwa mwizi juu ya depression ama umeanza kunini juu ya depression. There are people who go through depression and they come out strong, you understand? So I think tukisema ni depression 100% tutakuwa tunasema ni uongo. Hiyo ni character fulani, una understand? But pia hiyo depression inaweza kuwa ilichangia, but hatuwezi pia credit 100%. Pia as a person, Brian Chira had some type of way of a character. Yeah.
And then sahi tunaona like everyone's, all the TikTokers, they have started saying, "Oh, Chira, RIP Chira." And before, we were not seeing these TikTokers like
Hiyo ni kimeme.
offering a hand to him when he was alive. But right now, uh-huh.
Hiyo ni kimeme. Hiyo ni kimeme. Hiyo sasa ndio tunaita kimeme. Unaona? Unapata mtu anakuambia sijui hiyo tulipatana na Brian Chira, sijui hatujaiongea na yeye, na saa hizo anakuambia tulipatana na Brian Chira akuwa amechapa sijui nini na hakumsaidia hata shilingi. Saa hii unasikia jamaa ati anasema anamtoa kwa hii mochari anampeleka kwa mochari ingine. Unaona? Ati anamtoa kwa hii mochari anampeleka. Hiyo ni ubombo, hiyo ni kimeme. Sasa hiyo ndio tunaita kimeme because unaweza nitasema aje, unaweza kuwa hausaidii watu lakini unangoja wakati watakufa ndio ati unashine na hiyo story. Unaona? So hiyo ni umblei nani sita have kuwataja juu tumewaona ati wanakuja ati "Oh, niko na pesa, sijui tutamtoa hapa tumpeleke pale." Bombo! Kwanza nikikutana nayo jamaa naweza mpiga vibaya mimi. Huyo jamaa anafaa ku understand that hafai kuwa na hiyo tabia hata kama ako na pesa.
So, okay, it is Mr. KRG, right? Mr. KRG, KRG the Don.
Ah, bana usitaje watu wengine bana hapa bana.
Si ni yeye, it is him. It is him who said, no other person.
Usitaje. Ah, usitaje watu wengine bana.
So,
Ai, Terry. Mi bana mtu mkubwa hivi unanitajia majina ndogo.
KRG.
Ai bana na wewe bana.
So, I'm saying like this, Mr.
Ai, ai.
Commercial. When Chira was, I hear that Chira alikuwa na problem ya rent. He had a problem with the rent. That's why that person was calling, I think, his grandmother and everything. But no, and this KRG, who apparently wants to move Brian Chira's body to the other. When he was alive, he didn't want to, he never offered any kind of help to him. Kama angekuwa anataka kumsaidia, angemsaidia kama tuseme na hiyo rent, hiyo yote ingefanyika. Ama mbona sahii amsaidie kama ameshakufa? What do you think about that?
Ndio nakwambia hiyo sasa ni kimeme. You understand? Hebu niwaambie. Kwa hii game kuna kitu inaitwa showbiz. You understand? Na watu wana understand showbiz wanakuaga sana sana politicians and celebrities. You understand? Unasikiaga hadi mtu, oh, tuseme MP wa kwenu hata njia hajafanya, hajawasaidia inawe, lakini a famous person akikufa huko, hiyo ndio wa kwanza kuchangia because kuna ile ya wakati wa mazishi, kuna ile watu wanakuaga wamewezwa hata emotionally, unaona? So people who come to help sometimes they take advantage, unaona? Just because Brian Chira alikuwa ati yako ni yako amejijengea jina yake kiplani, and now that shosho yake ye amekufiwa na ndio maybe ako na hiyo mzigo, na hata maybe shosho yake hajashindwa kufanyia hiyo mazishi, unaona? Now a person who wants to trend just because they have the money to pay. Unajua hapa tutambuagi ati uko na pesa ngapi ama ni we look at you, who are you as a human being. Unajua unaweza kuwa chokora lakini uko na pesa.
Haimaanishi wewe si chokora. Unaona? Unaweza kuwa una akili mzuri na uko na pesa, lakini haimaanishi una akili mzuri, unaona? So naweza sema hiyo ni ukememe, hiyo ni roreme, na hiyo hata mi ningekuwa huyo shosho ya Brian Chira, afadhali hata ningeamua kumzika mi mwenyewe, nimwambie sitaki hiyo, because hiyo ni kememe tu venye tunasema kememe, left, right and center.
So KRG ako na kimeme.
Kememe proper. Huyo sasa ndio baba wa kememe hii town.
Umesema we ni jina kubwa.
Jina bigi sana hii commercial, mimi ulizia jina yangu utaambiwa.
Okay.
CBD ndani, msema kweli. Hata actually nilikuwa nafanya hii kazi ndio watu wakaniambia, "Ai bro, hizi maneno unatuambiaga ukifanya ni ukiambia ukikuja uambie watu wanaweza kuwa unawachanulia, because mi nimeishi kuwa hivi, hata ni watu wameniforce." Unaona? Hey, wanatuambia hapana, "Ai, wewe commercial, wewe unafaa kuwa unafanya hii kazi juu because kuna wenye wanafanya kwa industry na wafanyi vizuri, unaona?
Fanya vile inafaa.
So kwa ground mimi najulikana sana, mi ndio daktari wa ground aka engineer wa streets. Na kaa ujui mwere, punguza kieme basi.
Kimeme. Sasa KRG, do you think he has done has he
Hey, huyo mtu bwana, kwani umempenda sana? Wow, usitaje watu. Ah, ah, jina ndogo sana.
ni jina ndogo? Okay, sasa hii story ya Chira.
Yeah.
Chira, he trended as a gay. Hii vile hii gayism imekuja, it has come to our country, it has really affected a lot of people. Siku hizi tunaona tu vijana wamegeuka, wamekuwa tu magay, magay. Do you think this is a thing that ati mtu anasema amezaliwa nayo ama unadhani hiyo ni kujifanya?
Hiyo italeta a lot of backlash because that mimi nimekuambia kaa upendi ukweli, we toka tu kwa hii video, because mimi nasemaga ukweli venye iko bro, unaona? So kama upendi ukweli nitakuudhi, unaona? Mimi I call myself a typical traditional man, unaona? So mimi sitai understand venye mwanaume anaweza lala na mwanamke mwenzake. I'll never understand. Unaona? So mimi kwangu gayism, LGBTQ,
You don't think?
mimi kwangu haiapply hata kidogo.
Because this thing I was not there before. When we were little, I never heard about gayism and everything.
Eh?
Because I remember when we were playing as kids, Cha Baba and Cha Mama, the guy knew, girl knew I'm the woman. But now when you're growing up, imekuwa vice versa.
Yeah. Actually kuna kitu inaitwa, unajua venye tunaendelea kwa hii dunia, tunaenda tuki new words zikifanywa, umeona? So hizi new words ndio zinaenda zikitafutiwa meaning, you understand? So unapata that hii gayism to some extent, venye ulikuja kujua jina gay ndio ulikuja kujua kumbe kuna kitu kama hii. Unajua kuna zile vitu zenye ulikuwa una pass through all the time but hujui zinaitwa aje. So nyuma unakuja kujua inaitagwa hivi, unaona? But hiyo haijai kuwa kwa as we Africans, it has never been there. But venye sasa hizo majina zimekuja na social media imeanza kuspread nini nini, vitu zenye ziko ratchet huko watu wa US wakifanya, hata sisi huku tunaweza ona. Sasa hiyo ndio naweza sema imechangia sana, of which hata US wenyewe haipendi. If you have seen the ad that Trump amefanya, anagonga hao watu, anasema the devil has taken away our morality, unaona? And anaweka hao watu kama for example na the Illuminati people. Sijui kama ni poa kuongelelea hiyo story, but we kuguzia juujuu, unaona?
Okay.
So anasema those people have made themselves forget who they are as a community, you understand? So si vitu zina affect huku peke yetu, hata huko US yenye uko sisi tunawakopigi, hata wao hawapendi hizo story, unaona? So mi siwezi advocate kama wao wenyewe wanaona ni kitu mbaya. Sasa sisi na sisi hata tumeanzia na wao ndio wameanzia nayo, unaona?
And then kuna hii, I think kuna hii superstition yenye uko huku mtaani. I've heard several people say this, that when people start like ukichange sexuality yako uamue leo ukuwe gay, ati gays hawananga long life, because we've seen several cases, many cases of gays zenye like they don't have like long life. What do you think about that?
Honestly, hapo sijui kaa ni ukweli, na sidhani kaa ni ukweli because everybody can live, na ni Mungu huamua, unaona? At the end of the day unaweza kuwa hata unakula poa, unaenda gym, unapiga zoezi vizuri, but ukipita kwa njia unapigwa na gari, unaona? So hatuwezi conclude hivyo, lakini mi kitu yenye najua, especially for men, it's not good because najua huko nyuma haujaumbiwa hiyo kazi, unaona? So ukifanya ni bana, ukifanya huko nyuma, ukifanya hiyo kazi sana, unapataga umefanya ni umeharibu, unaona? Umeharibu huko nyuma. For example, unaona hizi countries za majuu zenye ziliembrace hizi story, demand ya adult diapers iko juu kuliko hadi ya watoto. And these are the things that when they are introducing these things to you, they don't tell you. Unaona? They don't tell you ati wenye waliembrace hii kitu saa hii wanaumia. No, they come and sell you these things and they show you it's a good thing. Na kwanza kuna hii narrative huenda by ati wao watu wanakuaga na pesa, sijui nini, ukijoin unapata pesa. Hiyo ni kimeme. Sasa hiyo ni ya kuentice watu wafanye nini? Waingie kwa hiyo story. Unaona? Of which is not true. Kila mtu ako na pesa, si tuko na pesa bana, si hata uko na pesa zako.
Actually, this superstition came about too. So there was this viral video made by this famous gay couple, Rayton and this his boyfriend, Jude Magambo. So he did a video saying that he was first with another, like the number of the people that he was being associated with, wote wanaenda tu wakidedi, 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 wakidedi. So people were saying like Rayton is next, Rayton is next. So watu wanasema hiyo ni urogi, like the way unaona vile hiyo hizo ni zina correspond the day he became famous. Do you think there's something behind that?
Ah, naweza sema kwanza huyo mtu mwenye umetaja simjui na sijai msikia, but basically naweza sema to some extent hiyo ni coincidence tu, unaona? Actually nilikuwa nafikiria utaniuliza kuhusu kuna huyu pastor alikuja last year 5 December 2023, alikuja akasema that Brian Chira hatamaliza 2024.
Who was this?
Akakuja akasema kuna a very known well journalist atakufa on the same period yenye Brian Chira atakufa, unaona? Akasema plus Francis Atwoli watakufa, alisema hivyo, unaona? So na ilikuwa kwa Facebook na ilikuwa one post, alikuwa amesema Brian Chira sioni akimaliza hii mwaka, plus there is a journalist mwenye atakufa, mwenye atakuwa very well known, of which isha happen. Na sasa hata tunaombea Francis Atwoli, oh yeah. Mshenzi, Mungu usiende na mshenzi, tunapenda mshenzi. Otherwise nasema actually huyo pastor, by the way, nimeona watu wengi wakimuita mchawi nini nini, na akasema sijui msinikasirishe, sijui hamjui hasira zangu. So I would say, first of all, a person that can say something like that na akuje aseme hata kaa si wa mtu wa Mungu, first of all unafaa kujua huyo ni mtu spiritually ni mkali, unaona? It's either kama unajua spiritually ina operate kama hii dunia. Hii dunia iko na good part of it na kuna bad part of it. Iko na good people na iko na bad people. Una understand? But haimaanishi since unaweza ona hii dunia you are automatically a good person or a bad person. Unaona? The same way in a spiritual world. There are people who are able to tap into the spiritual world. Unaona? And they can see, they say something that is as happened in this life, it or something that is going to happen in this physical world, it has automatically happened before in the spiritual world. Unaona? So ndio unaonaga kuna wao spiritual people, they can see, unaona? But it doesn't necessarily mean they are people of God, or it doesn't necessarily mean they are godly or they are bad people or they deal with bad things, unaona? But the skill Of tapping into the spiritual world and seeing is something that you cannot take away from them, because huyo ni mtu ako na skill hauna, unaona? Na hata hao wenye wanakuja wenye kuingilia mapasta, sijui mapasta Ng'ang'a, sijui amefanya. Bro, tulia bana, tuliza kende. Huyu ni mtu mwenye nitasema aje, huyu ni mtu mwenye ana deal na vitu zenye huwezi deal nazo. Na ukiandaga battle, you don't wanna fight a battle that you cannot fight, unaona? Because huyu mtu ana fight, unajua, spiritually, think the spiritual world is I can do something to you na uoni na haija guarantee uende kwa koti. Unajua nikikufanyia kitu sahi utaenda koti physically, unaona? Lakini mtu akikurushia vitu kwa spiritual world na akuue, hakuna penye utampeleka, unaona? So I will tell the people that come for the pastors, well and good, unaweza kuwa si pastor wa ukweli, but if at all they are spiritually strong, unajiweka kwa hatari because hiyo ni vita unapigana na utaweza, unaona? That's why mimi uko na respect ya mtu mwenye ako spiritually, nasemaje, ako spiritually strong, because hiyo ni skill sina, unaona? Na hata kwa Bible yenyewe inaambiagwa, hata apart from respecting them because they have the skill, hata Bible yenyewe inasemaga mtoto unafaa kumrespect, mtu mwenye hata upendi unafaa kumrespect, unaona? So just because of that mere, nitasema aje, mere situation, unaona, tunafaa kurespect one another, unaona? Saa hii hata kitu inafaa kutukula kichwa ni tuombee Francis Atwoli asipatikane na hii story, unaona?
Maombi kwa wingi.
Otherwise, unajua at the end of the day, hata kama ni wanakuwaga funny characters na nini na nini, hauwezi wish mtu vibaya at the end of the day, unaona? Hakuna mwenye unaweza wish adedi ati oh, juu anaitanaga mshenzi, sijui wewe tunataka adedi. No, unaona? So at the end of the day tunafaa kuwa, tutasema aje, hiyo ndio inafaa kuwa our big concern, unaona? Kama huyu jamaa ni mchawi ama si mchawi, hiyo haimatter. What matters is that the information that he gave to some extent imekuwa proven to be true, unaona? So tunaomba tu Mungu isikuwe 100%, unaona? Yeah.
So what you're telling people, watu people to waachane tu na watu wa spiritual leaders and everything, anything about spiritual, waachane nayo.
Naweza sema usiachane naye because bado pia unajua kila mtu ako na freedom of expression, unaona?
Yes.
Lakini spiritual person, tuseme nimefanya kitu mbaya, unaona? Umekuja ukaanza kuniattack, umeniattack mkiwa rende, unaona? Hapo ndio siwezi wa attack nyi wote maybe, lakini ujuagi ni nani atapitwa na yeye. Unajua wanachaguaga, nitachagua tu mmoja na venye nitamgonga hata yeye utapenda, unaona? So since hujui venye we kama we ndo utachaguliwa ama we si utachaguliwa, you better be safe. And then kitu ingine, kuna ile ya unakosoa mtu lakini si ati unamtusi, unaona? Because now unajua sasa umeifanya personal, unaona? There is a correct way of confronting a person or rectifying a person when they have done a mistake.
And then let me ask, so you say all this was predicted. It was all predicted before.
Mimi naweza sema it wasn't, ilikuwa predicted. Yeah, si prediction ni kusema hii ita happen nini nini.
Yes.
Yeah, it was me. It was predicted because the person said ni Brian Chira alitaja watu wawili majina zao, Brian Chira na Francis Atwoli, na akasema a very famous journalist. Si umeona juzi ni Richard Tanina amekufa?
Richard Nina, yes.
Yeah.
And nikuulize, by the way, what is the story behind? How did Chira die? Because there are a lot of stories. Huku nje kuna stories mingi sana. How did he actually die? Kim, you know, you're the one who knows, wewe unajua ma story huku nje.
Mi ukifika kwangu uko sawa.
What really happened?
Hata tusiende mbali sana, hata nisipeane information yenye watu wajui, because mimi unajua najua vitu zingine watu wajui. Unaona? Hata tuache tu tukimbie na hii yenye watu wanajua. Unajua the police statement ilikuwa inasema Brian Chira alikuwa at a particular club. Akaanza, walikuwa wamelewa kupindukia. Akaanza kucause commotion kwa hiyo nini? Kwa hiyo club. So he was kicked out. Unaona? So upon being kicked out akatoka, alafu sasa angeweza juu amelewa nini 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 nini. Lazima angetafuta msee wa kumpeleka penye alikuwa anafaa kuenda. Unaona? Now apparently Brian alienda nani na akabeg msee wa nduthi, akamwambia, "Please bro, unaona venye sijui nini nini nini, sijui venye nimelewa nini nini, nisaidie." So venye alisaidiwa sasa, si juu hata huyo si ati juu alikuwa kulipa fare ati maanisha because it was almost 3 a.m. Hata kama unalipa mtu unamwambia akubebe, hata to some extent unachukuliaga kama ni kukusaidia juu because maybe huyo mtu hayuko kwa ni ametoka shift yake, hata hiyo shift masaa yake ya shift imeisha, hata kama huwa anabeba. So ile hata kama unamlipa unambeg akupeleke, hiyo ni favor anakufanyia, unaona, because maybe hata hiyo pesa yako hataki, unaona. So venye huyo jamaa alimsaidia mpaka akafika destination yenye alikuwa anataka kualight from, of which apparently it was not at the place that he was supposed to go, it's not at his home. Ni tu alikuwa anadanganya huyo jamaa ndiye aweze kuhepa. Venye alifikishwa penye alikuwa anataka kualight, akatoka na akaanza kukimbia. So unajua mtu mwizi aangaliagi mara mbili, unaona, ati hata angalia hii side ati kuna gari inakuja, ati hii side kuna gari, anafanya tu kitu yenye inamwambia kwa akili, unaona. So unfortunately alipatana na mtu wa Canter akamgonga, na hata huyo jamaa wa pikipiki bado akapotea. Unajua hata ungekuwa huyo jamaa wa pikipiki, sasa hiyo ni story mingi, unaona. So tu huyo akaenda, which siwezi blame mtu wa pikipiki. Unajua mtu wa Canter ako na makosa, ameua mtu, unaona, because inaambiago hata kama mtu ni mlevi aje, as long as ameingia hivi kwa lami, unafaa kuwa unajua kufanya ni unaendesha gari at a pace that hata kitu kaa hiyo ikitokea unaweza fanya, unaweza kuwa na emergency brakes ama anything, yani huwezi mgonga, unaona, yeah, because any accident yenye umegonga mtu inakuwaga murder case, despite if the person is wrong or not.
And it is said that he went to that club with friends. And hakuna place tumesikia about these friends. What about the friends?
Ah, jana hao mafriends wake, hao mafriends wake ni bombo, wote ni bombo, wote ni wakimeme. And you, I can't believe Chira is gone. Kwenda wewe, ulikuwa wapi hiyo time alikuwa na Kenya? Unaona? Hao ndio fake friends na anajililisha sana ati hiyo ndio trend TikTok. Nakwambia hao ni watu wa TikTok, hao ni watu wa showbiz, unaona? Unapata mtu hata akwe Brian Chira akuwa na mean a lot to him, but ako huko analia ati oh sijui Brian Chira is gone. Kwenda wewe, kwanza wewe tukipata tunaweza kufinya kende mbaya. Yeah.
So, everyone right now is acting like they were so close to Chira. We've seen a lot of people crying online. Hata mtu anasema, "I didn't know Chira and everything." We are wondering. Nobody was, hakuna mtu alikuwa na relate na Chira when he was alive. What will you tell them?
Hiyo ni kimeme na wanafaa, hawezi fungwa, unaona? Tuseme tu wapunguze kimeme. Yeah, unajua kimeme inaweza leta mambo mingi. We wapunguze kimeme, wa come slow. Tunajua chenye kilihappenia Chira na we know you didn't mean a lot to him, so punguza kimeme.
So what do you think? Do you think like, okay, when it comes for his burial or anything, hatujasikia hawa watu LGBTQ wakimsaidia or anything since he was part of it. Do you think watakuja kumsaidia like participate kwa hiyo funeral yake?
Unajua mambo ya udevo Unajua devil anakuoneshaga atakuwa na wewe, but ukimserve, ikifika mahali kwingine anakusahau when you least. So hatuwezi waita shetani per se, but actually venye devil work ni eti anakuoneshaga ako na wewe, ako na wewe, alafu anakuja kukutoka. So siwezi waita shetani per se, but basically ni the same criteria, unaona? Wanakuoneshaga tuko na wewe, tuko na wewe, tuko na wewe, alafu ikifika hiyo time wanakutoka. So whatever those ati friends wake, whatever wanadu saa hii wana clout chase na hiyo story, unaona? Venye tu nimekuambia, unapata that msee hata hakuwa karibu na yeye, anajitaga beshte yake, hajamsaidia in any way, lakini sasa akidedi, yani kitu yenye tu wamefanya tu ni TikTok tuwili tu akishake ni their booties ama ni their, tutaita aje, hata wako nazo kweli. Anyway, wakishake those the whatever, Whatever, because they are not shaking anything per se.
Whatever. So would you say that this play, watu like they are not hawashikilia hawa watu wenye they are preaching the gospel about this stuff, ama unaweza sema aje kuhusu hawa watu? Are they showing like compassion? Wanafaa kufanya nini?
Hawa watu nimekuambia ni kimeme. Unaona? Kimeme ndio inawalisha hii town, na kimeme ndio hata Brian Chira wakidedi wanafanya hiyo kimeme. Hakuna kitu inawasaidia yenye wanasaidia nayo. Hao wenyewe wanakuwaga wanachukiana ndani ndani, lakini wakikutana, oh sijui nini, ati oh sijui ati kwenda kimeme. Unaona? Hawasaidianagi, wanakuwaga tu hapo wanashinda wakiongea sijui nini, wanafanya TikTok mbili, haziendi mahali, karibu watoe ni waoneshane watu ndio wapate views, lakini ni mbwembwe tu na kimeme. Yeah.
Haya, Mr. Commercial, give us your final remarks.
My final remarks ni eti kama unipendi utanizoea, juu siendi mahali. Kama uko na kimeme punguza, juu mimi nitakutrace na nitasema hiyo ni kimeme, hiyo ni roreme, haiendi mahali na tunaona hiyo ni kimeme na itusaidii. So wenye hampendi ukweli, ai, mtanionaona. Mtachange hii country. Unaona? So basically I'm Mr. Commercial, CBD ndani, ama ukipenda msema kweli, na ukweli ndio inatuweka hii town. Unaona? Ama kuna kitu kingine naweza sema maybe?
Thank you so much, Mr. Commercial. And I think we should have another interview with you.
Anytime, anytime, anytime.
Anytime, anytime. Because we want the truth.
Yeah.
We must see the light. And here at CITYVIEW, we value truth. Like vile amesema, we don't care about anyone. We just want the truth.
Yeah, truth, truth. Anasema mwere punguza kimeme. Usisome mi meme. Kombi ya masti na umeme. Hizo zingine ni mbwembwe, roreme na kimeme. Simple.
Watu wa kememe, utakemewa na huyu. Okay, this has been CITYVIEW TV. My good name is Terry Morari.